Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe.
Nawakaribisha mahali popote mnanitazama katika programu hii ya online ambayo inakujia moja kwa moja kutoka Anointed Faith Mission Church katika mji wetu wa Kisii. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunashukuru kwa sababu ya neno lako, na asante kwa sababu ya mtazamaji ambaye anatazama, na asante kwa sababu utambariki, na naamini kwamba hatabaki kuwa vile alivyo, katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Nataka useme amen. Nataka niseme kwamba asante wale wote ambao muko online saa hii, na ninaamini kwamba Mungu atakubariki sana unaposhirikiana pamoja na mimi katika neno la Mungu, kwa sababu huwa kila wakati nasema neno la Mungu ndio matumaini yetu, neno la Mungu ndio furaha yetu, neno la Mungu ndio future yetu. Hatuna lingine ambazo tunaweza kusema ambalo litatusaidia sana. Kwa hivyo asante sana kwa wale ambao labda mumeweza kucomment, na nasema asante kwa wale ambao mnaendelea kuingia kwa sababu ya programu hii, na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka kuongea message ambayo inasema vile tunaweza tukamuita Mungu na akaonekana. Unajua wakati mwingine tunashindwa Mungu anaweza kuombwa namna gani, ama Mungu anaweza kuitwa namna gani. Lakini sikia, nataka nikuambie kwamba Biblia inasema kwamba katika Jeremiah 29 verse 12, nanyi mtaniita. So kuna njia ambayo tunaita Mungu. Na nataka nikuambie sababu kubwa sasa katika dunia yote hatuwezi kufanya chochote saa hii wakati wa changamoto ya coronavirus. Kila ambacho sasa tutataka kufanya ni kumuita Bwana. Bwana mwenyewe ndiye amesema nanyi mtaniita. Katika Jeremiah 33:3 inasema kwamba muniite nami nitaitika. Na Jeremiah hii 29 verse 12 inasema nanyi mtaniita na kwenda mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. So unaona dunia haijafika hapo. Mungu ametuamurisha kila ambacho tunaweza kufanya hata hii corona ishe. Mungu anatuamurisha kila ambacho tunaweza kufanya maisha ya watu yarejee. Mungu ametuamurisha kila ambacho tunaweza kufanya biashara yetu iweze kufaulu ama maisha yetu yaweze kufaulu. Anasema nanyi mtaniita. Kwa hivyo kazi yetu sasa, wewe kama mtu wa Mungu pamoja na mimi, kazi yetu, Mungu ametupatia hii mandate, Mungu ametupatia hii homework ili tuweze kumuita. Na Biblia inasema tukienda na kumuomba yeye atatusikiliza. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba tumuite Mungu, yeye anasikia. Tumuite Mungu, yeye anapatikana. Tumuite Mungu, yeye anaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakenya mahali muko, tumuite Mungu. Hata kama uko Nairobi, tumuite Mungu. Hata kama uko Mombasa, tumuite Mungu. Hata kama uko Kisii, tumuite Mungu. Hata kama corona itaenda 10,000, bado tutaendelea kumuita Mungu. Mstari wa 13 inasema nanyi mtanitafuta na kuniona. Hey, haleluya. Kumbe kuna vitu tunatafuta na hatuvioni. Kuna maisha tumeyatafuta na hatuyaoni. Lakini Mungu anasema kama mtanitafuta mtaniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Sasa hii ni homework, sio rahisi. Siongei na kila mtu ambaye labda atamuita Mungu ili amuone. Siongei na mtu yoyote ambaye atamuita Mungu ili na moyo wake wote. So njia moja ya kumuita Mungu, lazima umuite Mungu na moyo wako wote. Haleluya. Na kama sote Tungemuita Mungu na mioyo yetu yote, hii coronavirus ingeliisha zamani kama viongozi wangeshikana pamoja na kanisa ili tumuite Mungu, mambo haya yangeisha. Ni ile tu kwamba wengi hawajui Biblia, wengi wanajua sheria ya Kenya lakini hawajui sheria ya mbinguni. Wengine wanajua sheria ya Ministry of Health lakini hawajui sheria ya Biblia. Kwa hivyo wanaweza kuweka masharti ya distance, kunawa mikono, kuweka mask, lakini sheria ya Mungu inasema mtakaponitafuta na mioyo yenu yote. Nami, mstari wa 14 inasema nami nitaonekana. Kama tungechukua homework kutoka huu mwezi wa 7, kama tungechukua homework sisi sote wa Kenya, sisi sote Afrika, sisi sote wale ambao tuko mbali, hata kama wale mko Amerika, wale mko Australia, wale mko London, wale mko kila mahali, wale mko Nigeria, wale mko Uganda, wale mko Tanzania, kama tungeshikana zote ili tumuite Mungu na mioyo yetu yote, anasema nami nitaonekana. Na Mungu atakapoonekana, yeye ndiye majibu ya corona. Yeye ndiye majibu ya kansa. Yeye ndiye majaribu, yeye ndiye majibu ya kila changamoto ambazo tunapitia. Wapendwa, sikia, anasema ataonekana. Na Biblia inasema nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa. Kuna watu wamefungwa na minyororo. Kuna watu wamefungwa katika ulevi. Kuna watu wamefungwa katika ukahaba. Kuna watu wamefungwa katika uchawi na uganga. Kuna watu wamefungwa katika mambo machafu. Najua kuna watu saa hii wanategemea waganga kuliko vile wangetegemea Mungu. Wengine wanashauri, wengine wanaambiwa huwezi kukaa hivyo, wanategemea waganga, wanategemea irizi. Wacha nikwambie, we mtegemea irizi na wengine sisi tunamtegemea Mungu katika jina la Yesu Kristo. Anasema atawarudisha watu wale ambao wamefungwa, nami nitawakusanya nyinyi na kuwatoa katika mataifa yote na katika mahali popote niliowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Hata wale mko US mlichukuliwa mateka huko, korona ikawachukua mateka. Mungu anasema atawarudisha. Wale mko Afrika, Mungu anasema atawarudisha. Wale mko Dubai, Mungu anasema atawarudisha. Wale mko mahali mko, hata Nairobi hamjafika Kisii, Mungu anasema atawarudisha. Jina la Bwana libarikiwe. Sema haleluya. Wacha nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa miujiza. Mungu ni wa mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Maana mnasema Bwana ametuinulia manabii huko Babeli. Maana Bwana amesema hivi katika habari za ufalme aketie katika kiti chake cha Daudi, au katika habari za watu wote wakao ndani ya huu mji, ndugu zenu wasiokwenda pamoja nanyi kufungwa. Mstari wa 17, Bwana anaanza kutoa hukumu sasa. Usipomuita Mungu, usipojua kwamba Mungu ndiye njia, ukweli na uzima. Mwanasiasa sikia, Mungu ndiye njia, ukweli na uzima. Mungu ndiye atafanya 2022 akuweke katika hiyo kiti, akuweke katika hiyo useneta, akuweke katika hiyo ubunge. Mungu ndiye atafanya ukae hapo, sio mapepo, sio waganga, sio kucharacharwa. Na Bwana anasema, Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitaleta juu yenu upanga. Unajua, na mimi wacha nitangaze kama manabii, kama nabii wa Mungu, wale mtaenda kwa uganga kwa sababu ya 2022, Mungu anasema nitaleta upanga. Unajua upanga ni vita. Mungu atapigana na wewe mpaka aone kwamba hata kama wewe ni gavana hautakuwa na amani na hiyo ugavana. Hata kama wewe ni senator hautakuwa na amani na hiyo usenata. Hata kama wewe ni president hautakuwa na amani na hiyo president, maana ulienda kwa waganga ndio upate hiyo kiti. Mungu anasema nitaleta upanga.
Hata watu wa Mungu, hata watumishi wa Mungu na hata Wakristo wa Mungu, wacha niwaambie wapendwa, Mungu hataki tuende mkono wa kushoto wala hataki tuende mkono wa kulia. Mungu anataka tusimame katika neno lake. Mungu anataka tuseme ukweli. Mungu anataka tujitakaze maisha yetu, na kama tutaenda kombo, Mungu anasema ataleta upanga. Kama tutatumia uchanja, Mungu anasema ataleta upanga. Na ninaomba katika jina la Yesu, kabla hajaleta upanga, tuseme Mungu tusaidie, tuseme Mungu tusamehe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kitu cha pili ambayo Mungu ameahidi ataleta ni njaa. Saa hii unasikia kuna misaada ambayo inatolewa kwa watu. Huwezi ukalisha watu siku zote. Watu binadamu hautawalisha siku zote. Na wewe ambao unalishwa siku zote, sikia, mtegemee Mungu, kwa sababu hautalizwa na serikali siku zote. Mungu anasema kama hutamuita, kwa sababu amesema ukimuita yeye ataonekana kwenu, ukimuita atakubariki, ukimuita atakuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini usipomuita, amesema kwamba ataleta njaa, na njaa ndio maisha ya mwanadamu. Kama ukuli chakula, na kuambia you will never survive. Kitu ambacho kinafanya tunafaulu ni chakula ambayo tunakula, lakini Mungu anasema nitaleta njaa na pia nitaleta tauni. Na tauni unajua ni magonjwa yale ya kuua kama coronavirus na kama kansa na magonjwa mengine mabaya. Na anasema kwamba nitaleta njaa na nitaleta tauni. Jina la Bwana libarikiwe. Na kabla njaa na tauni haijakufikia, mwite Bwana. Kitabu cha Warumi inasema atakayelitia jina la Bwana hataokoka. So itia jina la Bwana mapema. Kama hujaokoka, pendwa, hii ni nafasi upate kuokoka hata mahali popote ulipo, hata kama umesoma, hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni nani, hii ni wakati wa kulitia jina la Bwana. Kwa sababu saa hii profesa hawezi akajiponya na uprofesa wake. Saa hii hata madaktari wako katika hatari, na wengine hata wamekufa, na wengine hata wamepata coronavirus. Uwe cheo gani, uwe umesoma, uwe hujasoma, muite Bwana. Uwe mweupe, uwe mzungu, muite Bwana. Ninaamini kuna wazungu saa hivi na nahubiri huwa wanainterpretiwa. Saa hii teknolojia ya saa hii vile nahubiri hivi, kuna mtu anainterpretiwa kile ambacho ninasema. Wewe mzungu sikia, kwa mzungu sio jambo lingine. Hata wewe mzungu muitie Mungu, kwa sababu Mungu anakutaka na Mungu anataka maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na jambo lingine anasema kwamba nami nitawafanya kuwa kama tini mbovu isiyoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Unajua tini ni matunda ambayo imeharibika. So wakati hauko kwa Mungu wakati hauko kwa Mungu, sikia wapendwa, wakati hata kama uko na suti ya 50,000, kuna watu wanavaa masuti ya 100,000, nakwambia kama huna Mungu wewe ni tini, wewe ni matunda yaliyoharibika. Hata kama wewe ni lawyer, hata kama wewe ni engineer, hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni nani, hata kama umejenga nyumba wapendwa, hata kama unatembea na Prado, lakini kama huna Mungu wewe ni tini. Na Biblia inasema hivi ya kwamba mtakuwa kama tini mbovu isiyoweza kuliwa, kwa kuwa ni mbovu sana. Wapendwa, sikia. Na Mungu anasema hivi. Unajua wakati huu Mungu amekasirika. Wapendwa, bahati nzuri ni wale ambao tumemjua Mungu. Sasa Mungu amekasirika. Unasikia vile Mungu anaongea mambo mazito. Verse 18. Nami nitawafuatia kwa upanga na njaa. Bado anasema nitawafuata na upanga na njaa.
Na tauni, nami nitawatoa mkatupwe huko na huko katika ufalme zote za dunia, wawe kitu cha kulaaniwa na cha kusangaza na cha kusomewa na cha kulaumiwa katika mataifa yote niliyowafukuza. Kwa nini? Mstari wa 19, kwa sababu hamukusikiliza maneno yangu, asema Bwana, ambayo niliwatuma watumishi wangu. Nimetumwa hapa nikuonye, nikuambie, chunga sana usiwe kama tini mbovu na mbovu sana. Takuwa aibu kubwa wakati Mungu anakufananisha na tini, wakati Mungu anakufananisha na matunda ya ambayo yameharibika. Na Mungu anasema utakuwa mtu ambao unatupwa huko na huko, unatupwa huko na huko. Utakuwa mtu wa kulaumiwa, utakuwa mtu wa kulaaniwa, utakuwa mtu wa kusomewa. Haleluya! Na mataifa yote watakufukuza kwa sababu hamukusikiliza maneno yangu, asema Bwana, ambayo niliwatuma watumishi wangu hao manabii, nikiamuka mapema na kuwatuma, lakini hamukutaka kusikiliza, asema Bwana. Basi lisikieni neno la Bwana enyi nyote mliochukuliwa mateka, niliowapeleka kutoka Yerusalemu mpaka Babeli. Bwana Mungu wa majeshi asema, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi katika habari za Ahabu. Sikia wapendwa, saa hii haya maneno ambayo nimeyatamka hapa, wachawe maneno ambayo yatakutoa mahali uliko yakaweke wewe kiwango kingine, kiwango cha kufaulu, kiwango cha kuishi, kiwango cha tumaini, kiwango cha kumwogopa Mungu, kiwango cha kusikiliza matumishi wake ambaye ametuma. Jinsi ambao Mungu amenitumia, hivyo ndivyo amenitumia niweze kuongea pamoja na wewe. Na naamini kwamba katika neno hili, ili nikulete karibu, ni kumkaribisha Kristo Yesu kwa Mwokozi wa maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 11:28 nasema, njoo kwangu nyinyi nyote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Warumi 10:9 nasema, mkimkiri Yesu na kinywa chenu na mkiamini ndani ya mioyo yenu kwamba Mungu alimfufua katika wafu, mtaokoka. Warumi hiyo 10 mstari wa 13 inasema kwamba atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. So nataka nikuombe, hii ndio wakati wako uweze kuliitia jina la Bwana, uweze kuliitia jina la Bwana. Na naamini utakapoliitia jina la Bwana utaokoka, utatoka katika mitego ya dunia hii, utatoka katika mitego ya magonjwa, utatoka katika mitego ya laana, utatoka katika mitego ya madhabahu, utatoka katika mitego ya umaskini, utatoka katika mitego ya magonjwa, utatoka katika mitego ya changamoto, utatoka katika mitego ya majaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ungelikuwa na mimi ungesema haleluya. Sasa kama unataka kumpokea Yesu na kukaribisha, nataka useme nyuma yangu, Ee Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu pamoja na makosa. Nasema asante kwa sababu umenisamehe, na ninasema asante kwa sababu umeniokoa, na ninaamini umeniokoa katika jina la Yesu Kristo, na sitabaki vile nilivyo. Maisha yangu yatakuwa yananawiri katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umeniokoa kwa jina la Yesu Kristo, na nakuamini. Sema amen. Na kama umeomba mambo kama hayo, umebarikiwa upendwa, na umeokoka. Amini umeokoka. Kuokoka inamaanisha umewacha hii, umewacha hii. Kulikuwa na tabia ambayo ulikuwa nayo, unawacha. Kama ulikuwa unakunywa pombe, unawacha. Kama ulikuwa unatukana watu na hasira na mambo mengine, unawacha. Wokovu inamaanisha kuna kitu lazima uwache. Ukisema nimeokoka, lazima kuna mambo umewacha katika jina la Yesu Kristo. Zaidi ya hapo, nataka nikuombee sasa. Labda uko na hitaji Nataka nikuombee sasa, ungana na mimi ili niweze kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa sababu ya mtazamaji. Najua kwamba kuna changamoto anapitia, najua kwamba kuna mateso anapitia, labda ni uchungu wa magonjwa, labda ni uchungu wa familia, labda ni uchungu wa kifedha, labda ni uchungu wa kimaisha. Mwingine amefika mwisho, anataka kunywa sumu ama kujinyonga. Baba, ninaomba umshikilie. Baba, ninaomba umpe uhai tena. Baba, naomba umpe masiku tena kama ulimpa Hezekia, katika jina la Yesu. Ile mahitaji ambayo iko kwa moyo wake, naomba umtimishie. Yale magonjwa ambayo ako nayo, naomba umponye katika jina safi la Yesu Kristo. Tumeomba hata tukiamini. Nataka useme amen. Naamini kwamba Mungu amekubariki. Na sasa nataka niseme email yangu iko hapo, namba yangu ya simu iko hapo. Tunataka tusikie kutoka kwako ni nini imetendeka. Kama umebarikiwa, sema nimebarikiwa. Unaweza uka comment, unaweza uka subscribe, unaweza uka like, unaweza ukaandika email ili tujue yale ambayo Mungu amefanya. Kwa hivyo nataka niseme shalom. Mimi ni mchungaji Reverend Charles Moses Isaboke. Nimekuletea maneno haya mazuri, mazito na matamu kutoka kanisa la Anointed Faith Mission Church katika mji wetu wa Kisii, Kenya. Amani ya Mungu ikae pamoja na nyinyi. Nyinyi ni watu wa maana, nyinyi ni watu wazuri, na mtapona, mtabarikiwa na mtaendelea katika jina safi la Yesu Kristo. Labda kabla sijamalizia, tunapongojea, tunaamini kwamba President atafungua uchumi wa Kenya. Naamini atafungua makanisa, na kama atafungua makanisa, watu wakimbie kwenda makanisani na miguu miwili. Na uchumi ya Kenya sio inamaanisha ukimbie kwenda kunywa pombe kwa baa. Kufunguliwa kwa uchumi ya Kenya sio kwamba uende na wanawake ya watu, ufanye mambo ya usherati na mambo ya uwizi na mambo ya ujambazi. Na kuambia hata hivyo ni neema ya Mungu, kwa sababu korona haijaisha. Mtafanya korona iongezeke. Lazima watu warudi chini, watubu dhambi zao, na uchumi ikifunguliwa watu waingie kanisani kumulilia Bwana. Nafikiri Jumapili ya kwanza ambao tutakuwa kanisani, tutakuwa tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu huyu mbali ametutoa na mahali atatufikisha. Tunakuwa na Thanksgiving prayer ambao ni ajabu sana, na jina la Bwana litabarikiwa. Nikisema shalom shalom, Mungu awabariki na amani ya Mungu kae pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo, amen.